Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Basi mimi nikawa niko zangu ndani, nikaenda zangu store kule, nikawa nafanya kazi zangu za kawaida za kila siku, Babu Seif.
Za kawaida.
Basi baadaye nishajisahau na zile kazi, naendelea na kazi, wala sikumzingatia tena. Nakuja kushtukia tayari yuko ndani ya ofisi yake. Lakini alipopita pale kuingia dukani, mimi sikumuona wala nini. Kaingia huyo kaenda zake ndani. Shaki yule akamwita Shaki. Shaki akaenda yule Shaki kule ndani. Wakakaa sana, wakawa wanaongea huko ndani. Mimi sikuenda wala sikutaka kwenda. Na wala nikenda mimi niulize. Kaongea sana ndani huko. So akarudi ile Shaki akatoka. Alipotoka kule kwa Mr. Lee akawa ananitafuta mimi. Abdul, Abdul. Akamwambia I'm here inside store. Akaja Shaki. Shaki ananiambiaje, Abdul, you remember one day me I used to told you one of your friend who is staying back here is a drugs user. Nikamwambia yeah. You remember that day I told you the way he come in the shop I was seeing the drugs user. Nikamwambia yes. Anambia so what I'm telling you, Mr. Lee, he doesn't want you to have a friend like that. Tena ninachokwambia tena, mwambie hata yule rafiki yako asije hapa dukani. Yaani akija hapa dukani aje anunue vitu tu, asikufate wewe, atakuharibia. Mimi nakwambia mimi Shaka, atakuharibia.
Shaki takaribia
Sababu Mr. Lee kishaanza kuwa na wasiwasi kama na wewe unatumia madawa. Kaambia Shaki, okay, I'm going to tell him. Akanambia make quickly tell him he mustn't come here in the shop. Na even you mustn't go there in their home. Hata mimi Shaki ananiambia nisende kule nyumbani kwao kule.
nyumbani
Sababu Abdul, when you go there anything is going to happen. There is no one who is going to be a worry than Mr. Lee. Yani hakuna mtu yeyote atakayekuwa na wasiwasi zaidi ya Mr. Lee. Even Mr. Lee doesn't know your parents, but you and Mr. Lee like a brothers and uncle. Yani kama mtu na mjomba wake.
tuna mjomba wake.
Kaambia okay, thanks Shaka. Anambia Abdul, beware of that. Kaambia okay. Oh, if you don't, you can't do that. You must tell Mr. Lee, you mustn't come LC River. You can go anywhere else, but don't come LC River. Nikamwambia I'm here, you Shaka. Abdul, do what I'm used to telling you. Nikamwambia okay, brother Shaka. Akaondoka akaenda zake. Nikasema yale maneno yangu nilikuwa nayafikiria jana usiku ya Mr. Lee kuja ndani kwangu ni kama hivi yani. Unajua Sefu, hata wewe mtoto wako ukimwona anakuwa na marafiki wa ajabu ajabu, unakuwa kuna vitu
Unavihisi, unakuwa care sana,
kwamba hapa kuna nini kinachoendelea. Huyu asije akanipotezea mwelekeo wa watoto wangu.
unaweza kufuatilia kwa karibu mtoto wangu.
Nikasema okay. Basi Babu Sefu nilishinda kule store, au sio? Nikafanya mambo yangu. Basi badala ya neno lile Babu Sefu, ule unga nilokuwa nao pia Sikupata sehemu ya kuutengeneza mle ndani, yani sikuwa kabisa kutaka kutengeneza huu.
Unga.
Kwanza ile arosto pia ilikwenda nikawa sisikii. Jasho linanitoka kwenye mwili, sina kazi ninayofanya, baridi ipo au sio?
Mm.
Lakini jasho linanitoka, lakini ile nafsi yangu ikawa haitaki unga.
Mm.
Basi nikaendelea na shughuli, nikaendelea na shughuli. Naomba kuna step nilikwenda nikachukua box la glasi ile. Nije nalo kwenye shelf niweke glasi zile zinakuwepo glasi 12 ndani ya ile box.
Uweke
12 au 24 hivi. Basi. Basi nimetoka nalo vizuri store bwana. Sijui kitu gani nikaenda nikateleza pale kwenye tiles ile box nikalipiga chini. Glasi zote zile Babu Seif zimevunjika zote.
kwenda na maji.
Kazifunua kuziangalia zote zimeisha. Vile nilivyodondosha Mr. Lee alitoka ofisini akakuja kuangalia nani anakuja ananikuta mimi.
Akaja.
Basi aliniangalia tu hivi machoni. Nikachukua ile box nikaenda nalo store. Nikaenda nikabeba jengine nikaja nalo nikaliweka. Mimi sikujua nini kinachoendelea. Mr. Lee akatoka tena choo, akatoka tena ofisini kwake, au sio? Kabla mimi sijafanya chochote. Akaja ile sehemu ambayo nimeanguka mimi, akaja akaangalia.
Wewe.
Kumbe pale chini kuna mtu kapiga deki kwa wakati ule ule, yani mimi niko store, kapiga deki alafu hakuweka alama. Unajua unapopiga deki kuna kijidude unakisimamisha hivi kumuonyesha mtu kwamba hapa panateleza.
Nakeka vile triangle zile. Piga dege. Mm.
Kuja kugusa hivi anakuta hii sehemu imepigwa deki. Akanambia, Abdul, you see these people, they mop here but you didn't see it. Kweli kuangalia nakuta pale chini panateleza pale. Akaulizwa nani alopiga deki, akajitokeza, mimi hapa nimepiga deki. Wewe ndio umepiga deki hapa. Ambapo you can see now someone fall down. So if the hand broken, what you going to say? Or when the man broken the foot, how are you going to say? Yule mtoto wa Kikaradi kanyamaza kimya.
Kimya.
Nikarudi nikaweka maboksi ndani. Nikaenda nikachukua mopu tena nikakausha ile sehemu yote, nikaikausha ile sehemu. Sasa nikawa nimekaa ndani kule store.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Najiuliza mimi mwenyewe.
Leo takitipoaje?
Alafu huku ninapokwenda nakwenda wapi? Nakotoka na kujua Maalim Seif. Sasa ninakokwenda naenda wapi?
Upajui.
Sipajui. Sasa hilo ndio lilonifanya Babu Seif siku ile yote mle ndani. Jua kwa nimechelewa kule kwangu sikuvuta unga, lakini mpaka huku nje pia unga nikawa sina hamu nao. Sababu nasema nikitengeneza unga huko store pengine mtu anaweza kuja huko akanikuta mimi natengeneza unga. Ikawa sasa imeshakuwa kwamba Abdullah anatumia madawa.
Hadharani vile.
Nikarudi zangu store kule nikawa nimekaa mpaka jioni, sikutoka mle store mpaka jioni tunafunga Babu Seif.
Mm.
Sasa tunaondoka tunarudi zetu nyumbani, kaka yake dada yake Mr. Lee, huyo ndo wa kwanza wanaitwa Razia.
Radhia la kule.
Akampigia simu Mr. Lee. Walikuwa na mpango wao wa kule godown kule
Mm.
waingize vitu, alafu yule Razia atakuwa meneja kule godown.
Mm. Go down.
Atakuwa yeye ndo meneja kule. Yaani yeye akitoka kwake inabidi aende kule kuangalia oda zote zinazotakiwa kwenda madukani.
Go down.
Yaani yeye ndo kapangwa hivyo. Wenyewe wameshakaa hiyo kibineti yao.
Mm.
Basi wakati tunarudi nyumbani huku, Razia yule akampigia simu kaka yake akawa anaongea naye.
Kwamba bwana, mimi namtaka Abdul ndo nifanye kazi naye huku godown. Mr. Lee namsikia mimi anamjibu, anaambia wewe, if you want Abdul, me I'm going to have who to work with him. Dadake anamwambia Albert, anaambia no, Albert is already old man.
Hold.
You must take Albert to work with Albert in warehouse. Leave Abdul to me. Sasa nilipomsikia anaongea vile nikawa sikujua nani alikuwa anaongea naye. Mimi sikumuuliza. Tunakuja ndani ya gari mpaka tunafikia sehemu moja inaitwa Golden Dish. Manake mpaka njia ya kwake pia hakuingia. Kaja na barabara kubwa, akaja akaingilia hapo kwenye Golden Dish, kwa sababu ukiingilia hapo Golden Dish ndo unapata ile njia Guestville.
Kaipita.
Sasa ukipita ile Golden Dish nyuma yake ndo kuna parking, duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne la kwake yeye, analokaa mkewe.
Mm. Mm.
Ndo tukaenda pale sisi. Yaani hiyo sehemu moja Babu Sefu ana maduka matatu. Yule anaokaa mkewe ndo tukaenda pale. Hapo kunauzwa vitu vya Kiislamu, kanzu sijui nini, vitu vya Kiislamu vitupu.
Vitupu yani.
Mpaka juzuu, misahafu nini vyote vinauzwa. Kenda pale, kwenda pale tukapanda juu huko na yeye Mr. Lee mpaka juu kule. Naambia Abdul, I'm bringing you here today. Me, I'm going at home. So you see this inside of this office, you must make it clean. Nikamwambia saa muda wenyewe si umeshakwisha huo Mr. Lee. Anambia kwako wewe hakuna muda umeisha.
Mm.
Funguo si unayo hapo? Nikamwambia funguo si ipo? Nikamwambia ipo. Basi Babu Sefu ni mara ya kwanza duka lile naandikiwa namba za alarm. Kaandikiwa nikaachiwa kwenye karatasi na funguo zimeachwa pale. Mimi nisafishe kule juu kote, nikimaliza kusafisha kule juu niteremke ni set alarm nifunge nirudi nyumbani na funguo. Babu Sefu kweli nikasafisha mle ndani, nikasafisha kunguta kunguta, usio bwana. Kunguta kunguta Babu Sefu mle ndani kote kuko safi.
Kote.
Sijui Mungu sijui shetani au sio Babu Sefu. Akanambia hebu fungua box ile pale.
Mm.
Mabox mengi mmeyaona lakini sensitive. Kanambia fungua box ile pale.
Pale.
Babu Sefu nikaenda pale nikalifungua ile box. Shelf imesimama na kando yake kuna box. Nikalifungua ile box. Babu Sefu linalifungua ile box. Lote lina hela. Yaani randi 200, randi 100 100 zimefungwa. Mpaka juu ile box Babu Sefu, kibox kama hivi.
Cha futi 1 kwa 2.
Kiko kama hivi kidogo. Basi naomba nikakifunga vile vile tu, nikakiacha pale pale. Nikateremka zangu, nikaenda zangu, nikaja nikabonyeza nikafunga pale. Huyo nikaenda nyumbani. Sasa kumbe ile box mimi nilivyofungua na nilivyolifunga ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Lakini mimi niliona nimelifunga sawa.
Sawa.
Si unajua box lina madude manne yale.
Ah.
Alikufungwa na gundo, weka hivi, hii aingia huku, hii aingia huku. Sasa mimi nilivyolifunga nikalifunga tofauti. Basi nikarudi nyumbani kule nikamkabidhi yeye mwenye funguo. Abdul, we see you tomorrow. Tomorrow. Huyo mimi nikaenda zangu ndani. Fika ndani huko ndo nikatengeneza unga sasa. Tengeneza unga kete karibia 5 Babu Sefu. Nikavuta nikavuta ule usiku mpaka niko vizuri.
Pesa ndio vizuri.
Babu Sefu. Kaangalia pale rosti yangu niloacha jana na mkate nikala, nikatafuta sehemu nikalala. Asubuhi asubuhi Mr. Lee ananiamsha, Abdul, let's go. First we passed in Guestville and then we going LCC River. Basi tukaenda mpaka pale katika lile duka la mkewe. Tukaingia ndani, tukapanda kule juu. Akaangalia kote kwa vizuri. Akaja akapeleka macho pale kwenye lile naona ile box limefunguliwa lile.
Box ya.
Akaenda akalifungua. Kulifungua nakuta vile vile lilivyo. Akalifunga tena. Mimi niko mle mle ndani.
Ndani.
Kanaambia, "Abdul, did you open this box?" Nikamwambia, "Yes, Mr. Lee, I was open it." Kanaambia, "Okay, Abdul." Hakuhesabu Babu Sefu, lakini vile mtu anakijua chake ujue kilivyokaa.
Ah.
Hata wewe nadhani ukiweka chako kwenye nyumba yako unajua.
Unajua kilivyokaa.
Hakuhesabu, yeye aliniuliza, "Umefungua ile box?" Nikamwambia, "Nimefungua." Kanambia, "Okay, Abdul." Basi akaangalia vitu vingine, anambia, "Let's go, Abdul." Akateremka tena akafunga lile duka. Manake asubuhi subuhi hata saa 1 bado.
Mm.
Au tukaingia barabarani, tunaenda zetu njiani. So baada tunakwenda, ananiambia, "Abdul, what things make you to go to open that my box?" Nikamwambia, "Mr. Lee, I don't know, man. Just I was open it when I see there's a lot of money there inside and I close again." Niambia, You didn't take even one?" Nikamwambia, "Even single of it I never take it.
Hata singo sijachukua.
Sijachukua hata single ile."
Mm.
Basi yeye mwenyewe alibidi acheke mle ndani.